Mmechukua tahadhari ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona na maambukizi yake, lakini hamjazuia biashara kuto kuendelea. Hili jambo ni jambo muhimu, lazima niseme ukweli. Wako baadhi ya watu katika maeneo wameanza kutaka kufanya majaribio ya kutaka kuzuia shughuli zetu hizi, kwa minada ya wafugaji na minada hii ya wavuvi. Majaribio ya namna hiyo yasiendelee. Tunataka shughuli zetu ziendelee kama zilivyokuwa zikiendelea. Jambo ambalo kwamba viongozi wa maeneo yote ya masoko ya mifugo na ya uvuvi tunalotakiwa kulifanya ni kuchukua tahadhari. Kwa hivyo maji yenye kutiririka na sabuni ziwepo kwa kila anayeingia katika eneo lile, katika kila eneo la mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Ikiwa ni katika mialo, basi yawepo walau sehemu za kunawia mikono mbili tatu. Watu wanapofika wananawa kwa sabuni, wanaendelea na shughuli zao. Msimamo wa nchi yetu mpaka sasa, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameeleza wazi, Watanzania kwa maana ya wafugaji, wavuvi na wengine wote tuendelee na shughuli zetu ili kusudi tuendelee kujenga uchumi wetu. Sisi leo hapa Feri, kama ulivyosema mkurugenzi, samaki ndio chakula cha uhakika zaidi, na tena hata kisayansi samaki ndio chakula chenye kirutubisho kizuri kwa ajili ya kujenga mwili dhidi ya kupambana na maradhi. Kwenye samaki kiko kirutubisho kinaitwa omega 3. Omega 3 ndio kirutubisho number 1 chenye kupambana na maradhi. Kwa hivyo hii pia vile vile mkurugenzi, niwahimize Watanzania, wana Dar es Salaam wote katika kupambana na maradhi ya namna hii ni pamoja na kula vizuri, hasa samaki. Sasa ukizuia leo watu wasile samaki, watu wasipate kitoweo, unawaweka katika hali ya namna gani? Kwa hivyo nikupongeze sana, endelea kuchukua tahadhari kama hii uliyoifanya ya kuongeza idadi ya wataalamu wa afya katika eneo hili, lakini vile vile na askari wetu wa milangoni wahakikishe kila anayeingia na kila anayetoka basi iwe ni lazima kuchukua zile tahadhari za msingi katika kuweza kujikinga dhidi ya magonjwa huu wa corona na maambukizi yake. Vinginevyo pia niwapongeze kwamba makusanyo yanakwenda vizuri. Baadhi ya maeneo